Na ulivyovurugika, si usingizi umeisha? Nataka tumsikilize huyu jamaa. Yaani nimeona amenihamasisha, maana ni tumetoka huko tulikuwa na ndugu yetu yule Jeni.
Mm.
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 Tuko tupite sasa, tuko tufungue duka kama tulivyokuwa tumepanga ili tujikwamue.
Mm.
Lakini sasa tuliyoyakuta huko mpaka nimesema huyu jamaa namuelewa.
Mm.
Yaani nimemuelewa huyu jamaa, tumuelewe pamoja.
Bado kuajiri kirahisi, kwa sababu tulizo nazo sisi ni ajira zina pointi kadhaa hapa.
Unajua unaupiga mwingi kwa sababu ya shida na ambapo umekosa kazi kwa hapo unasinzia, sio usingizi huo.
Wazungu wanaajiri wafanyakazi na wanaajiri wazalishaji, ila taratibu, miongozo, sheria, kanuni za Afrika za nchi zetu zinatuongoza kuajiri wakwamisha kazi na walaji, zinatuongoza kuajiri wakwamisha kazi na walaji.
Haya.
Kuna swala ambalo nimekuwa nikihoji mara kadha wa kadha ya kwamba ofisi zinazokuwa mijini, zilizo mijini pote, raia wa kawaida, ni ofisi ipi ambayo ukiingia uzalishaji wako utaongezeka?
Ndio hapo nataka sasa na mimi sasa mjue. Hivi anayoongea huyu mtu ni ya uongo kweli?
Wewe kweli kabisa.
Ni kweli.
Wewe ni ofisi gani ambayo sasa hivi yani ukienda hapo unaweza kupata msaada wa karibu karibu kama kweli hiyo ofisi kulikuwa na tija kuwepo hapo? Ni ofisi gani?
Hapana.
Wadogo zangu,
Mi hapo sijaona ofisi.
sasa hapa sijui tunafanyaje kujikwamua. Maana nimetoka huko bwana.
Mm.
Mm.
Basi ndugu yangu akaa tayari, ndugu yangu Jeni akaa tayari kwamba yeye atoe mtaji, tuwe tunaagiza mizigo China,
Mm.
Mm.
tunakuja kuuza.
Eh,
Mm.
He? Ambapo sasa tumevunjika moyo.
eh,
Mm.
Kumbe bwana mizigo ikitoka China kule inaenda inapofika sijui bandarini wanasema
eh,
Bandarini hapo eh.
eh, TRA.
ni TRA.
Eh.
Bandarini nafika kwanza.
Ikifika sasa pale bandarini
Ikishafika TRA.
Bandarini kuna kulipia sasa.
kuna kulipia.
Lazima wafike.
Sasa mimi nikasema haina shida, si tunalipia tu hapo afu tunachukua mzigo wetu tunaenda kuuza.
Mm.
Mm.
Ah.
Kumbe nako tena ikifika dukani tena TRA tena wanakuja na kwenye tena na kwenye kuja kudai tena mapato tena
Tena wanalipia.
Kwa hiyo nafikiri ukilipia kule, ukifika dukani ndo imeisha hiyo.
Ina maana mzigo mmoja unatozwa mapato mara hizi,
mara mbili. Sasa hapo naona sasa hapo wadogo zangu,
Lazima
na usipouzika ukikaa miaka zaidi unaendelea kutozwa.
unaendelea kutozwa.
Ila hii serikali yetu,
sasa kweli huyu jamaa hata anatusemea, maana sasa wengine hapa ndo tumevurugana.
mimi
Tumevurugana kwa sababu yani tunaangalia sasa.
Mm.
kwa upande wangu mimi sioni hata biashara sasa hivi ambayo utafanya bila kuwa kulipa kodi
Kwa sababu
Mapato hayo.
hayo mapato.
kodi tungekuwa tunalipa mdogo wangu sasa kwa mfano, haya ndo pale penye cherehani, pale penye cherehani yako pia kile chumba.
Mm.
Kacheleani kenyewe kila cherehani moja ni 20,000 kulipia. Wajiji wanasema wajiji. Haya, chumba hujalipa chumba kwa mwenye chumba.
Hujalipa chumba,
Mm.
Cherehani moja 20,000.
hujalipa umeme,
20,000.
Haya, ukiwa na overlock na yenyewe 20,000. Yaani kila kitu kilichomo mwisho wa siku ataanza kusema kila nguo moja 20,000 sasa.
inawezekana.
Yaani tunakoelekea huko.
Nguo moja kama ni sketi na blauzi, blauzi 20,000, sketi 20,000.
Haya ndio umekuja hapa naona sinzia. Haya nipe hoja, tunapanga kufanya nini sasa hivi?
Yaani kwa mimi kwa upande wangu, mimi nimeona bora niachane na hizi biashara zinanichelewesha kabisa.
Utafanya yaani uache na biashara yako unafanya
Zipo biashara ambazo unaweza ukafanya bila kulipa kodi Tanzania. Zipo biashara ambazo unaweza ukazifanya ambazo unaweza hata usilipe chata 100.
hapo mdogo wangu sasa si tutakuwa tunatoka kwenye haki.
Kwenye haki ya nini? Sasa kama serikali yenyewe haituangalii, mi bora niende zangu Mafyati nikajiuze mtoko tu, niende zangu Sido nikanunue kikaptula cha 200, kinjuka cha 200, kiatu, makeup ya 1500.
Haki tena. Kinjunga. Dada poa.
Dada poa.
Mm.
Nikienda kule hawalipi kodi, hawalipi sijui tozo, hawalipi hiyo chumba. Pale huna chumba. Chumba anaenda kulipa mwenyewe mlengo. Si bora nifanye hiyo biashara ambayo kwanza biashara inalipa. Kwa siku nikichukua vichwa vyangu 10, sijalipa kodi, nina shilingi ngapi?
Una shilingi ngapi?
Vichwa 10, kichwa kimoja nikachukua tu 10,000 10,000.
Sasa hapo mdogo wangu, afu tena na hao sasa watu ambao mnasema wao kwenye ofisi hizo, inaweza ikawa na wenyewe ndo wateja.
Ha!
Tena ndo wateja wakubwa.
Wale ndo wakubwa.
Kwa huko hamna ile TF nini mashine hamna.
Yaani tena watu wa hao wa TRA, watu wa serikalini, watu wazito.
TFDA sijui TFD sijui. Watu wazito. Mm.
Unavaa nguo ambazo zinaendana na watu wazito.
Mm.
Oh.
Unapika makeup.
Hapana mdogo wangu uko hapo mama, sikushauri. Ngoja ngoja kwanza na labda tupate wazo kwa dadako hapa tuone labda yeye atatupa labda ya maana ambayo yani tutafanya kwa haki na tutalipa nani.
Hey. Yaani mimi jamani, hebu tu niwaambie kitu kimoja.
Mm.
Masuala ya biashara mimi sasa hivi sihusiki tena. Na mimi kukimbizana huko barabarani nishachoka. Manake mtaji wote unaishia huko huko TRA kwa watu wa
Mm.
Kwa kweli.
mapato. Sasa mimi ninavyoona, maana nilikuwa nimeacha mambo fulani fulani hivi, nasema nijitafutie kufanya biashara nini, nitakuwa huru, nitakuwa free, nijipambanie.
Mambo gani? Mambo gani? Wewe si ulikuwa mlevi wa kilabuni.
Sasa ndo ninachoona hicho katika kushinda kule vilabuni.
Mhm. Mm.
Mimi sijaiona watu wa mapato wanaingia vilabuni, mnajua.
Kwa kweli.
Kwa hiyo nanili wale wanaopika pombe, wanaouza pombe kule nanili vilabuni, hamna TF nini mashine?
TFD sijui TFDI sijui, hakuna.
Hamna EFD machine.
Hawafungi mashine.
Wale hawana mashine.
Hamna.
Hawana mashine.
Subiri sasa wewe, subiri niwaambie. Mama Muza pale akifungua saa ngapi? Muda mwingine hata saa 12.
Mm.
Si saa 12 tulikuwa tunaingia huko.
Mm.
Anafungua pale, mnaanza kujichochea.
Mhm.
Kipombe pombe sasa.
Mm.
Mtakunywa. Huoni TRA, huoni mtu wa mapato.
Mm. Jamani,
Tena mabalozi na wenyekiti ndio wateja wao.
Wako free.
jamani.
Unakuta muda mwingine balozi naye anauza.
Umeona?
Na mimi nikajua utaleta biashara ya
Kwa hiyo
Tumeshapata biashara ngapi?
maana.
hakuna.
Biashara ya pili ambayo haina mapato, haina hiyo FD machine, huna FD machine unafanya.
Sasa si bora nifungue hiyo nianze kuuza.
TRA hawaji. Kwa kweli.
Hapana.
TRA huko wanifuati zaidi zaidi tu ya mida ya saa ngapi ile, sijui kuanzia saa 4 siku ambazo sio weekend. Ndo askari wana sijui mara mtendaji sijui anakuja kukamata watu sijui ni nini, lakini TRA pale hawagusi. Na hao wengine hao wakija kukamata pale unawapoza.
Na hawaendi kwa wauza pombe kule kwamba waanze kulipia pombe kule kule nyumbani.
Amna.
Sawa dogo zangu.
TRA hawagusi hapo. Mi bora tu nikauze
Lakini
Naona ni kama mnanishawishi shawishi, lakini hapana wadogo zangu.
huko huko. Sasa tutakimbilia wapi sasa?
Ni kweli si tumeokoka sasa kwa sasa hivi wadogo zangu.
Tutakimbilia wapi jamani?
Sasa si tumeokoka wadogo zangu. Huko ambako mnaenda sasa, huko mimi si washauri. Si mmeokoka yenu.
tumeokoka
Dada ipo hivi, umeona? Tumeokoka. Tumekubali kweli kwamba sasa hivi bwana, acha tuokoke. Haya maisha ya
na
Mmedhamiria.
duniani haya hapana.
tutende haki.
Tunatamani kutenda haki, umeona? Lakini sasa wale ambao tunawaamini ndo wapo kwenye kutuongoza tena na kusimamia kwamba kama ndo hivyo watu wa mapato, biashara, nini, hawatufanyii haki. Kweli unakuta dada kamtaji kenye 50,000. Umeona? Mtu wa mapato naye anakuja anachukua labda ka 25.
Umeenda na maziwa yako unakutana na migambo.
Umeona?
Sio
Maziwa yenyewe tu haya maziwa. Ndo hivyo tunashindwa sasa kutenda hiyo haki na kufanya wema.
Na tunaona wenzetu wa upande wa pili ambao wanafanya vitu ambavyo sio vya haki. Wenzetu wameachiwa uhuru, wapo free.
Wako free, wako free wanaendelea.
Kwa mfano kama mi kazi ambayo nimekwambia sasa hivi naenda kufanya haina kodi ya kudanga.
ya kudanga.
Ile kazi mbona kaa, wakikukamata unaenda kuwapa wenyewe, unarudishwa uraiani.
Ha, wakikukamata mnaenda tu mnamalizana.
Tunamalizana na mapolisi, tunamalizana.
Mnamalizanaje sasa?
Tunamalizana sawa, wamenitukamata, wamenipeleka polisi. Bwana jamani mapolisi.
Ina maana anaenda naye.
Rudi nyuma.
Tunaelewana na polisi. Bwana mimi mwenzio ni kweli naomba unitoe. Sasa tu tukamalizane, tunamalizana, kibunda chako mfukoni unaenda tena kesho mpya. Kazi kazi.
Ah, kwa hapo wadogo zangu.
Tutafanyaje sasa kazi yenyewe? Tunatamani kutenda wema lakini sasa serikali haituangalii sisi.
Haituangalii kabisa kabisa yani.
Ila inatugandamiza sisi. Ila vile vya ambavyo sio vya haki ndio imefanyaje? Inaviruhusu.
Sasa unafikia hapo tunafanyaje?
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 Alafu gesti, mimi sijawahi kusikia kama gesti wana EFD machine.
TRA kwamba wanaendaga kama
Gesti bar kweli wana EFD machine wale?
Hivi wanazo kweli?
hapana wadogo zangu, na mimi ni kweli ni kama mnanishawishi kwa sababu nafikiria vitu vingine. Si unajua na mimi nilikuwaga sasa, ni kweli nilivyotoka sasa kwenye umalaya na mimi sasa nikawa na tabiri tabiri. Kwa hiyo sasa nafikiria, unaona sasa ni kama huku vya haki huku navyo vinachelewesha.
We hilo dili la kutabiri.
Mm.
Yaani tunajua tunaenda kuigiza.
Uone mimi yani nimekuta hadi tabasamu linananilia.
Sikia. Yaani unatukodi sisi tunaenda kuigiza.
Mm.
Siku mbili tukikuagizia siku ya kwanza tunabadilisha nguo, siku ya pili
Tumeona? Ya pili.
Nadhani wale
tunajiangusha. Yaani unakuwa tajiri dada.
akina Mwankota wale kwenye makanisa yao, kwani kuna TF nini mashine?
Hamna na wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza chumvi,
Zinahusika wapi wapi?
Lakini hamna vya mashine mashine.
wana vitambaa vya kupaka.
Vinatokea wapi hivi?
Hamna. Sisi tutafanya dili, tutaenda pale tunaigiza, Tunajiangusha, unaanza kututabiria na tunasema kwa watu matatizo yetu.
Alafu sehemu tofauti tofauti. Mm. Mm.
Tukifanya maigizo siku mbili tu kanisa limejaa.
Alafu hapo unajua tunafanyaje? Tunaenda sehemu tofauti tofauti.
Kabisa.
Kama hivi hapa Mbeya mjini, mnatoka mnaenda Tunduma. Tayari wanaoenda kutuona ni wengine.
Tuna Kyela
Basi inatosha wadogo zangu, mmeongea sana sasa mpaka sasa utafikiri sasa naona shetani amewatuma sasa mpaka mnataka kunivuruga mimi.
Kyela huko. Eh.
Nadhani tu hapana, tuendelee tu kumcha Mungu.
Mm.
Basi bora tubaki tu na maumivu haya haya.
Mm.
wewe si ubilionea au unabii? Sisi tunakuitia na bado jioni tunaenda kudanga.
Kweli naona watu wamejenga mahoteli,
Mimi nina ex.
Tunatafuta na wengine na wewe.
Umesikia, tunatafuta na wengine. Mimi nitakuitia asubuhi.
Tunakuwa wengi tu.
unaenda kudanga kule unapata magari, unakuja kusema nimetabiriwa.
Umeona?
Na wengine tunatabiriwa hadi gari la 300,000 unaweza tukatabiri, tunaenda kudanga huko tunapata magari, tunakuja tunadanganya waumini tumepata gari la 300,000.
Nyie mnacheza nini? Mm. Gari la 300,000 nalipatia wapi?
Umeona? We, yani unabii ni dili ya sasa hivi hapa mjini, lazima uendeshe magari.
Ah, hapo tunakuwa tunadanganya. Ukisema 300,000 wanaamini kwamba utapata gari la 300,000.
Unanipa mimi uchungaji kiongozi.
Hapana wadogo zangu, huko tumefika mbali, tuyaache tu hayo, si tubaki tu kwa Mungu, tubaki na haki zetu.
Mm.
Ni kweli tutaumia, ni kweli tunaumia,
Mm.
Kwa kweli.
Hilo nalo neno.
na mpaka yani vya kufanya watu unakuta yani mpaka unaona ni vitu vingine kama anavyosema hapa mchungaji kwamba ni ofisi gani ambayo unaiona kwako ina tija.
Vinaisha. Mm. Mm.
Hapana, yaani kuna wengine tunaona yani kila ofisi yani ukiingia unaona yani ni kama chinjio fulani.
Hamna. Shida. Mm.
Kabisa.
Mm.
Yaani ni kama chinjio fulani.
Kakumalizia.
Kwa yani hamna ofisi, yani kuna ofisi zingine mpaka yani ukiziona yani Mungu angekuwa anajibu kila maombi.
Mm.
Mungu angekuwa anajibu na nadhani anajibu.
Mm.
Kwa sababu unakuta yani maofisini wengi walioko maofisini unakuta wao macho yao tayari
Anajibu kabisa.
Miwani.
washaanza kutumia miwani.
Mm.
Yaani unakuta yani tayari matumbo yashakuwa na shida,
Mara visukari visukari
Visukari vitupu.
mara sijui miguu imeshaanza kuvimba.
Inajaa.
vimba.
Mm.
Ingawa tunasema kwamba Mungu hajibu kila maombi, lakini nadhani kuna maombi mengine yanawafikia.
Ni kweli.
Ni kweli na wao wanakuwa wanasema dua la kuku alimpati mwewe, lakini kuna wakati mwingine kuna dua la kuku linalompataga mwewe.
Mm. Mm.
Kwa kweli.
Linamfikia kabisa.
Kuna dua linalomfikia, na ndio maana unakuta kuna tulana lana twingi, unakuta anazunguka tu kwa manabii.
Mm. Mm.
Watu wa Mungu, msitake, yani msilazimishe watu kufanya dhambi, watu
Kwa kweli.
Kabisa.
kufanya maovu kwa
Kweli.
Kabisa.
sababu ya zile ofisi zile ambazo zimewekwa kwa ajili ya yani zimekuwa ni kama kona za kuwapigia watu roba.
Mm. Mm.
Kabisa.
Mm.
Yani ni sawa na umembananisha mtu, yani umembananisha mtu kwenye kona.
Machinjio. Mm.
Hamna sehemu ambayo anaweza kwamba anaenda kwamba labda kusemea.
Kwa kupumulia hamna. Hamna.
Hakuna.
Mm.
Kweli kabisa.
Kila ambapo anasema labda hapa ndo makimbilio, hakuna.
Hakuna.
We kodi ilipwe, mtu alipe wapi mnasema?
Bandarini.
Analipa bandarini, aje dukani tena alipe.
Mzigo ukifika. Eh.
Watu wa Mungu, ukisikia ni kwamba hapa kuna ofisi ambazo zinatija, wengine kwa kweli hatuoni zaidi ya hospitali ndio ambako tukienda ndio tunaona kwamba tutapewa dawa ambazo tutatumia tutakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwamba labda ni kwenye majeshi huko ndio tunaona huko, yani angalau, na wakati mwingine hata wanajeshi tu wenyewe wana mioyo mizuri sana, ukikutana nao wenyewe wana utu, lakini unakuta hivi ofisi zingine zingine hizi hapana.
Mm. Mm.
Kama Mungu angekuwa anajibu maombi yetu TRA, sidhani kama kuna watu ambao wanaombea mema TRA
Mm.
Hamna.
au migambo.
Aisee, kama kuna mtu anamwombea mema TRA.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaombea mema. Au sijui tuseme kwamba labda sijui labda ni wabunge, sijui hivi watu wanaowaombea mema, basi ujue kama kuna mtu anakuombea mema basi ni yule ambaye yeye alinufaika, ulimpatia labda kama ni kakitu
Hapana.
Kweli.
Mm.
moja kwa moja huyo mtu, lakini kwa
Mm.
Kweli kabisa.
wengine hapana, hapana.
Lakini nikwambie kitu dada, hii hapa TRA wanawabananisha sana hao watu ambao wanataka kwenda kwenye haki. Kwa mfano kama TRA wengine, kwa mfano akipewa chochote kitu, ina maana vya rushwa vya nini, ana uwezo mkubwa sana wa kuiacha ile hata kodi kumpunguzia mtu.
Mm. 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 Mm.
No.
Lakini kwenye vya haki huwaga wagumu kabisa, wagumu kabisa.
Mm. Mm. Sasa hapo hapo unajua inakuwaje?
Kweli.
Na hapo ukisema uwape kidogo kitu, ndio inakuwa sehemu yao ya kukimbilia tena.
Kwa kweli.
Napo utakuwa unapigwa hapo hapo.
Kweli. Kweli.
Ukitoa leo, wanakaa wiki moja wanakuja. Wanajua si unatoa, utatoa, wanakaa wanakuja.
Wanakuja tena. Na zile unazo hapa si zina maana hazifahamiki kiserikali.
Wadogo zangu, tubaki tu kwa Mungu.
Eh.
Kwa kweli
Mm.
Hatujui ni lini Mungu ataturehemu wa Afrika.
tubaki kwa kweli.
Hatujui ni lini atatuhurumia wa Afrika, lakini kwa kweli tunahenya. Yaani kama ni kuhenya,
Kabisa.
Tunasota, tunasota sana.
hapana, tunahenya kwa kweli. Tubaki tu kwa Mungu, hakuna kwenda kudanga, hamna cha kwenda kununua nini kilabuni, kwa sababu uko kwenye kudanga mdogo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani utabaki utakufa tena, utakufa kifo kibaya cha mbwa mwizi.
Kabisa.
Kwenye unabii kwenyewe huko na wenyewe wana ya kwao, Wanayasotea huko.
Mm.
Kweli wanayapitia.
Na kilabuni tena ndo huko.
Tubaki tu kwa Mungu wadogo
Kwa
Hapana, tubaki tu kwa
zangu,
kweli, tubaki kwa Mungu.
Mungu. Mm. Tubaki tu kwa Mungu, tutapambana hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tutapambana,
Mm. Mm.
tutaendelea
tutapambana mpaka mwisho.
Mm.
kukimbizana nao hivyo hivyo.
Ndio.
Mm.
Eh.